Saa chache zimesalia kuelekea kwenye mechi kati ya Kaizer dhidi ya Simba, na hii leo tunazungumza na kocha Didier Gomes Da Rosa, kocha mkuu wa klabu ya Simba, atuambie kiufundi kabisa amejiandaaje kuelekea kwenye mechi hii.
No, for sure we will play like we have done against Vita Club, for example, away, and the first match in the
Kwa hakika tutacheza kama tulivyocheza dhidi ya Vita ugenini kwenye mechi ya kwanza ya hatua ya makundi, lakini pia kama tulivyofanya dhidi ya Al Ahly kule Misri.
we have done also against Al Ahly away. It's very important to be very disciplined.
Ni muhimu sana kuwa na nidhamu katika mchezo, na wachezaji wangu wamekuwa sana eneo la nidhamu.
The team progress a lot in this matter. They are more disciplined now, and everybody want to make effort.
Kila mtu anataka kufanya juhudi. Tupo ugenini na tunafahamu tuna mechi ya marudiano nyumbani.
It's very important. We are away, and we know very well that the second match we play
Ni muhimu kuzingatia hilo. Kwa hiyo kesho, bila shaka kama tunaweza kushinda tutafanya kama kwa Vita, lakini kwa kesho tunapaswa kuweka matumaini kwenye mechi ya nyumbani.
very important also. It's very important. We are away, and we know very well that the second match we play at home.
Ni muhimu sana, na nilishawaambia wachezaji wangu tupo hapa kwa ajili ya mchezo mzuri na kutafuta matokeo mazuri, lakini tunapaswa kuweka matumaini yetu kwenye mechi ya nyumbani.
It's very important also. So tomorrow, for sure, of course, if we can win, we will do, like we have done against Vita. But tomorrow we need to keep our hopes for the second match. It's very important.
Umethibitisha kuwa unaweza kushinda ugenini. Ulifanya hivyo Kongo, na vipi kuhusu kesho?
It doesn't mean that we defend a lot. No, in Congo we didn't defend a lot. It means that when we lose the ball, we have to work together.
Siwezi kuzungumza kama tutashambulia au tutalinda. Ni swala la kuwa na nidhamu tunapokuwa ugenini.
We have to close the space. Maybe we have to build a down block.
Hatuwezi kuufunga mchezo. Haina maana kuwa tutalinda sana.
But when we have the ball, we have to attack a lot because we have the ability to do that.
Kongo hatukulinda sana. Tunapocheza mpira tunapaswa kufanya kazi pamoja ya kuziba nafasi, lakini tukiwa na mpira tunapaswa kushambulia sana kwa sababu tuna uwezo wa kufanya hivyo.
Maybe we have to build a down block. But when we have the ball, we have to attack a lot because we have the ability to do that.
Nina wachezaji wazuri, wana akili kubwa, kila sehemu tunacheza na wanaweza kufanya utofauti.
I have great player, technical, and everywhere we play, they are able to make difference.
Tunafahamu klabu ina malengo yake kwenye hii michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Je, malengo yako wewe kama Gomez ni yapi?
Oh, you know, when you are in quarterfinal, you want to win the Champions League. You know, we have to focus on that. We cannot say, okay, we can
Unajua, unapokuwa robo fainali unaanza kuwaza kuchukua ubingwa.
qualify to the semi-final and stop. No, no.
Hatuwezi kufika nusu fainali na kuishia hapo.
We Simba are among the 8 best teams this year in Africa, and we don't want to stop now.
Simba ni miongoni mwa timu nzuri Afrika. Hatutaki kuishia hapa isee. Sijui nini kitatokea, ila tunatikiwa kuwa wapole sana na tunapaswa kuongeza umakini na kuyafikiria zaidi mashindano.
But you know, now we have to focus also and on this competition and reach the final if we can, even win the final.
Tunaweza hata kuchukua ubingwa. Tuna ndoto kama walizonazo timu nyingine, na kusema ukweli hatutaki kuishia hapa.
So we have a dream, of course, like the other team, And really, we don't want to stop now.
Baada ya kuzungumza na kocha Didier Gomez na kumsikiliza mipango yake ya kiufundi kuelekea kwenye mechi ya kesho, sasa ni wakati wa kuzungumza na wachezaji wenyewe wa Simba, nao tuwasikie wanasemaje kuelekea kwenye mechi hiyo. Lakini hii leo wachezaji hao pamoja na viongozi wa Simba wamefanya vipimo vya corona kwa ajili ya kuelekea kwenye mchezo husika dhidi ya Kaizer Chiefs.
Kitu naweza sema saizi hawajakuwa na run mzuri sana hivyo kwenye ligi. Pia naweza sema pia hiyo ni plus kwetu. Vile zidi wanazidi ku struggle pia wanatafuta ile nafasi nzuri ya kuja kucheza. Sijui hiyo ligi yao wanacheza vipi, lakini natumai itakuwa vizuri kwetu.
Kama Simba, lengo na madhumuni yetu ni kufanya makubwa na kufanya wonders kwenye Champions League safari hii. Kwa hiyo tumejiandaa kuhakikisha tunafanya kile inawezekana ili kuweka Simba kwenye mstari mzuri na kuhakikisha tunapata matokeo chanya ili kuendelea kusafisha njia ya kwenda nusu finali.
Yes, hayo ndio ambayo yanaendelea kuelekea mechi kati ya Simba dhidi ya Kaizer. Kutoka Joburg, Afrika Kusini, mimi naitwa Ahmed Ali.
Huyu ni Ahmed anakuambia Joburg, hana haja kukwambia ni Johannesburg.